Mambo vipi? Ni siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 2023. Hongera kwa wanabunduki Arsenal kunyakua taji la kwanza msimu huu kwa kubeba ngao ya Community kuitandika Manchester City 4-1 kupitia mikwaju ya penalti. Mechi iliisha sare ya bao 1-1. Timu zote mbili zilitoshana nguvu. Kuna wakati Man City walitawala mechi na kuna wakati pia Arsenal walikosa nafasi kadhaa, Kai Havertz akipoteza nafasi mbili za kuiweka Arsenal kifua mbele. Ingawa si taji kubwa miongoni mwa mataji yanayong'ang'aniwa sana na timu kubwa katika soka nchini England, ushindi huu kwa klabu ya Arsenal una umuhimu mara mbili. Kwanza, kuishinda Manchester City, timu ambayo imekuwa vigumu sana kwa Arsenal kupata ushindi msimu uliopita, wakipoteza mara tatu kwa mpigo, mara mbili katika EPL na mara moja katika kombe la FA. Na kuna wakati mwingine huwa timu inakushinda tu sababu imezoea kukushinda, hakuna sababu nyingine kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Arsenal kuishinda Manchester City, ingawa ilikuwa ni kupitia mikwaju ya penalti. Pili, inaipatia motisha timu ya Arsenal kabla ya msimu mpya kung'oa nanga rasmi tarehe 12. Kumbuka Arsenal itakuwa inaialika Nottingham Forest katika uwanja wa Emirates. Kwa hiyo wanaingia katika mechi hiyo wakiwa na morali, wachezaji wale wapya ambao bado hawajaingiliana katika kikosi cha Mikel Arteta wamepata sababu hivi sasa na motisha ya kusonga mbele. Katika mechi zingine za maandalizi ya msimu mpya ambazo zilichezwa jana, Newcastle ilitandika Villarreal ya Uhispania mabao 4 bila jibu katika mechi ya kombe la Sela ambayo ilichezwa ugani St James. Joelinton na sajili mpya Harvey Barnes ni miongoni mwa wachezaji ambao walifungia Magpies. Tottenham Hotspur pia ikiwa nyumbani iliitandika Shakhtar Donetsk ya Ukraine mabao 5-1, huku mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane akicheka na wavu mara nne kwa mpigo. Mwisho aliwashukuru mashabiki ambao walikuwa wamejaa katika uwanja huo, huenda ikawa ndiyo anawaaga kabla ya kuondoka kujiunga na Bayern Munich, maanake timu hiyo inapanga dau ili kumsajili rasmi, lakini Spurs na mwenyekiti Daniel Levy wanataka takriban pauni milioni 100 ili kumwachilia mshambuliaji huyo ambaye amekuwa nguzo muhimu kwa timu hiyo. Nayo Manchester United ikaambulia sare ya bao 1-1 na klabu ya Athletic Bilbao ya Uhispania katika mechi ambayo ilichezwa uwanjani Aviva katika eneo la Dublin, taifa la Ireland. Nico Williams aliweka Athletic Club kifua mbele kabla ya Facundo Pellistri kuisawazishia Red Devils. United inapanga kumwongezea mkataba kiungo huyo wa Uruguay aliye na umri wa miaka 21 na anawindwa na klabu ya FC Twente nchini Uholanzi. Wanataka kumsajili kwa mkopo, lakini United lazima wamwongezee mkataba kabla ya kumruhusu kuondoka kwa mkopo. United aidha ina mwinda mlinzi wa Ufaransa Jean Clair Todibo aliye na umri wa miaka 23 ambaye anachezea klabu ya Nice hivi sasa, lakini watamsajili mchezaji huyo iwapo watafanikiwa kumuuza mlinzi wa Uingereza Harry Maguire. Wachezaji wengine ambao wanatarajiwa kuondoka Old Trafford ni kiungo wa Brazil Fred ambaye anawindwa na vigogo wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki Galatasaray. Vilevile kiungo wa Uholanzi Donny van de Beek pia anafanya mazungumzo hivi sasa kabla ya kuhamia klabu ya Real Sociedad nchini Uhispania. Klabu ya Al Ittihad nchini Saudia inapanga dau la euro milioni 60 ili kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri na klabu ya Liverpool Mohamed Salah. Wanapanga kumlipa mshahara wa euro milioni 180 mkataba wa miaka 2, lakini kulingana na wakala wa Salah Ramy Abbas, hawana nia ya kumwachilia Salah kuondoka Liverpool, ndiposa aliongeza mkataba msimu uliopita. Inaaminika kwamba ligi kuu ya soka nchini Saudia inapanga mikakati ya kuvamia soka barani Ulaya ili kusajili wachezaji wakubwa msimu unaokuja. Miongoni mwa wanaowindwa ili kujiunga na soka nchini Saudia ni mchezaji wa Ubelgiji, kiungo muhimu wa Manchester City Kevin De Bruyne. Barcelona inapanga kuwasajili kwa mkopo wachezaji wawili wa Manchester City. Wa kwanza ni mlinzi wa Ureno Joao Cancelo ambaye alichezea Bavarians kwa mkopo msimu uliopita, na wa pili ni kiungo wa Ureno Bernardo Silva aliye na umri wa miaka 28. Wamekuwa wakimuinda kwa wiki kadhaa hivi sasa, wanataka kumsajili kwa mkopo kisha baadaye msimu ujao wafanye rasmi usajili wawili hao. Arsenal inakamilisha usajili wa kipa wa Uhispania David Raya aliye na umri wa miaka 27 kutoka klabu ya Brentford. Vilevile kipa wa timu ya taifa ya Marekani Matt Turner anajiunga na klabu ya Nottingham Forest.
Chelsea inapanga kutuma ombi la mwisho kwa klabu ya Brighton, ombi la wakitaka wachukue, wasipotaka wapotelee pote, ili kumsajili kiungo wa Ecuador umri wa miaka 21 Moises Caicedo. Caicedo huyo jana alikuwa nje ya kikosi cha Roberto De Zerbi ambacho kilichuana na Rayo Vallecano ya Uhispania katika mechi ya kirafiki. Duru zinasema kwamba alitemwa nje ili kujiandaa kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi wiki ijayo, lakini fununu zinaarifu kwamba yeye mwenyewe Moises Caicedo hakutaka kujumuishwa kwenye kikosi akiwa ana nia ya kuondoka ili kujiunga na Chelsea. Leicester City ina imani kwamba itakamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa chipukizi ya Italia Cesare Casadei kutoka klabu ya Chelsea. Ni mchezaji na umri wa miaka 20 lakini ana uzoefu mkubwa. Aliisaidia timu ya taifa Italia chipukizi kufika hadi fainali katika mashindano ya kombe la dunia siku kadhaa zilizopita. Chelsea wako tayari kumwachilia Casadei kwa mkopo, maana hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Mauricio Pochettino msimu huu. Klabu ya Al Hilal nchini Saudia inafanya mazungumzo hivi sasa ili kumsajili kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa Ureno Joao Felix kutoka klabu ya Atletico Madrid nchini Hispania. Felix mwenyewe anataka kujiunga na klabu ya Barcelona, lakini huenda akakubali kutua Saudia kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Atletico Madrid. Kiungo wa timu ya taifa Ivory Coast Franck Kessie hivi sasa yuko Paris nchini Ufaransa akiwa anakamilisha vipimo kabla ya kujiunga na klabu ya Al Ahly. Mwisho kabisa, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe ametemwa nje ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Paris Saint-Germain kikiwa kinajiandaa kabla msimu mpya kung'oa nanga rasmi. PSG hawana nia ya kumchezesha tena Mbappe msimu huu baada ya kudinda kutia saini mkataba mpya, akiwa amekubali kujiunga na Los Blancos nchini Hispania pindi tu mkataba wake utakapokamilika mwaka 2024. Inaaminika kwamba Mbappe mwenyewe yuko tayari kuingia katika ligi kuu ya soka nchini England kwa mkopo wa mwaka mmoja kabla msimu kukamilika. Mwisho wa fununu hii leo.